Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mwijaku baada ya kumchana Harmonize kwamba yeye bwana asiwe tu proud kupata mtoto bali pia awe proud kwa mwanamke ambaye amemsababisha apate mtoto.
Apate mtoto kweli.
Kwamba ombi lake Mwijaku kwa Harmonize ni kwamba awe proud pia kwa mama wa mtoto aliyempa huyo mtoto, haijalishi yeye ni video vixen ama dancer, make sure kwamba ana be proud naye yeye pia. Hii italeta good chemistry katika makuzi ya mtoto wao.
Ya mtoto wao.
Ni afya kuona baba na mtoto wako pamoja.
Wapo pamoja, wapo karibu.
Anasema kwamba amejaribu kufuatilia maandiko yake ya Harmonize, hajaona sehemu ambayo anamshukuru na kumthamini mwanamke wa nguvu na washoka aliyekubali kubeba ujauzito kwa ajili yake. Siku zote huwa wanasahaulika wanawake ambao wamefanya wanaume kuwa marijaku nasema kwamba na kusahau kuwa mkojo wako ungeweza kufanyia nje, kwamba angeweza kufanyia nje na usingemfanya chochote.
Sure. Chochote.
So baada ya kuandika hivyo, komenti za watu hapa zimekuwa kwa kweli ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba yani jinsi Harmonize anavyotutambia mtoto wake unaweza dhania huku hakuna watoto, kwamba yeye ndiye pekee aliye na mtoto. Yani utasema kaenda kumchukua kwenye mwezi au sio wake.
Kwamba anajivunia sana.
Kwamba yani jinsi ambavyo Harmonize anavyotutambia mtoto wake unaweza ukadhania huku hatuna watoto, kwamba yeye ndiye yeye aliyeweza kumzaa peke yake. Yani utasema kaenda kumchukua mwezini pap, alafu bila mama bila nini, yani ni yeye na mtoto wake tu.
Alafu akashuka naye bila yeye na mtoto wake. Kwa hiyo anaita na watambia.
Alafu anamwambia kwamba au sio wake kweli.
Au sio wake.
Wanasema kwamba ukiona mwanaume zama hizi anajitamba mbele ya wanaume wenzake kuhusu kupata mtoto kwa mwanamke ambaye alipita tu kama njia, kuna sehemu kuna tatizo. Mtoto kama huyu kuna asilimia 70 za kutokuwa wa kwako. Mi nafikiri tuwekeze zaidi kwenye kushindana kwenye ubora wa kazi, ila kwa watoto huku inaonekana kwanza kushindwa kushindana kwenye kazi. Kwamba ila kwa watoto huku inaonekana kuanza kushindwa kushindana kwenye kazi.
Shindwa kwenye kazi. Okay.
So anasema kwamba huyu ukiona mtu kwenye zama hizi anajivunia kuwa na mtoto kwa mwanamke ambaye alipita tu, sio mke wake ndoa.
Ukiona mtu mwanaume kwenye zama hizi anajivunia vunia, alipita, sio mke wake, alipita tu chap, you know, 75%.
Unajua kuna tatizo bana.
Eti 75% inaweza sio wa kwake. Sasa maana yake Harmonize anacheza 25 ndo za wakia kwa mtoto ni wa kwake. Ile damu yake bana, ile damu yake ile
Lakini aka nikapointi fulani hivi kanakuja
kanakuja ndugu yangu. Lakini huenda
kwamba ukiona mwanaume ambaye ye kwenye ndoa yake hana mtoto lakini anajiproud sana,
hana mtoto, kuwa na mtoto ambaye wa nje kapicha alipita tu, huenda kweli inaweza kawa ina mashiko, kuna matatizo. Yaani hapo hii point inakuja na mashiko, lakini
Huyu mwingine anasema kwamba kwa mara ya kwanza leo kidogo nimekuelewa. Zingatia tafsida pia, maana vitu mitandaoni vinaishi mzee baba. Unajua kama paladi nilikuwa
sure. Yeah. Kaandika mambo mazito mengine kiasi kwamba mtoto wake anakuja anapita kwenye peji ya baba, anaanza hivi baba naye kwaga amevurugwa hapa.
hatari. Kwa kwamba Mwijaku nakupendea hapo tu, kwa sababu kwamba umemshauri vizuri sana, kwa sababu kwamba uwezaji ukaacha mengine ya kupite hadi uyaandike kweli. Ndo kazi yake.
Ndo kazi yake, ndo washauri wa Insta, afu washauri wa mambo ya mahusiano. Kwa kama una hiyo nafasi wewe, hata kama ukiona kuna mvurugo kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, mwambie tu Mwijaku.
Mwijaku anaweza kusaidia,
Mwijaku anaweza akaijenga ndoa yako na msingi bora.
lakini sema kisha fanikisha lazima aposti.
Ya, lazima akishafanikiwa kwamba kutatua, anaposti yani ilikuwa kwaje, ilikuwaje, mlienda mkafanyaje, nini nini, ili afa akawashauri yeye.
Yasa kwamba ushakuwa chawa na wewe mdogo wangu Mwijaku. Kasa kwamba kiki zitawaua wenzenu, katoa mwenzenu katoa hit song kila kona ni wa. Sasa kwamba brother umesahau hii ni kiki. So tulia, huu ni mchezo. Nipo kwenye boot na wa, na kwamba niko kwenye boot, nipo kwenye boti na wai Zanzibar. Karibuni kuna show ya mtoto.
Kuna saa kwamba kweli kabisa Mwijaku umenena vyema. Kwa saa kwamba huu mwandiko ni wa Sara. Huyu mwingine saa kwamba ushauri mzito huu kutoka kwa DC wa Insta umetisha sana brother. Kwa saa kwamba wewe naye kwamba wewe nawe ila nakupendaga tu, una maneno mazuri sana. Kwa saa kwamba mtoto wa kudownload huyo hana mama
Mtoto wa HARMONIZE.
wa maabara. Sasa mwingine anasema sisi alienda kumchukua mwezi.
Katengene mtoto chukua mwezini, mtoto wa mamake hata hataji. Angemtaja kwa sababu kama umeamua kumtangaza mtoto lazima na mama unamweka wazi. Watu hadi mpaka unafanya watu waanze kujiongeza wenyewe, waanze kumtafuta. Unamtaja tu na mama fulani nini, lakini hatuji.
Au unaposti pale watu watatu wote mpo.
Yeah, kama le family.
Wewe, mama na mtoto.
Na mtoto kwamba nakushukuru sana kuweza kuzaa ni hivi na hivi na hivi na hivi, mchepuko. Yaani kwa mtu mchepuko anajulikana, tunamfahamu. Lakini watu wamejifanya wamejiongeza wao mpaka wamempata, mpaka si picha za Nasra ziko mtandaoni sana.
Kila mmoja anamjua.
Asifa anajulikana.
Huyu mwingine anasema kwamba anasema kwamba hivi kwanza umepona? Maana ubongo ulicheza bwana.
Mambo yalisheki, unajua aliumia kichwani, aliumia hapa kwenye paji la uso hapa, kuelekea kwenye shavu hivi.
Kwa sababu kwamba kweli kabisa kwamba anang'ang'ana na Kajala na yeye alishaambiwa hatazaa mtoto mwingine. Kwa sababu kwamba utumbo tu umeongea. Kwa sababu kwamba pointi sana Mwijaku, hujawahi nikela hata siku moja katika ushauri wako wa mahusiano. Kwa sababu kwamba tumia tafsida kaka, sio kwa kavu hizo za uso. Lo, kwa sababu kwamba kweli tunamtaka na mama yake. Kwa sababu kwamba wapi bado tunachukua na kuweka wa. Mwingine sasa kwamba ni kiburi tu, hana namna, kwamba ni kiburi tu, hakuna kichochote hapo. Kwa sababu kwamba pure fact kabisa. Kwa sababu kwamba big point. Kwa sababu kwamba kamtambulisha jana eti leo party jamani, kwamba kamtambulisha jana tu lakini leo.
Alafu party nataka ifanyike kubwa.
Kwa sababu kwamba TCRA hawaingii humu na kamati ya maudhui. Mbona umeandika vitu kwa makavu hivyo? Kwa sababu kwamba we jamaa huwa una pointi sana, ila unajitoaga akili tu. Kwa sababu kwamba kubwa jinga. Kwa sababu kwamba jamani, nani alizaa huyu, kwamba nani alimzaa huyu Mwijaku? Eti karuhusu kuna nilii kwa ndani jamani, kweli? Unajua Mwijaku pale ameandika maneno makavu sana.
Makali sana yale yani.
Sasa kwamba uko sahihi, cause huyu mtoto hakuja tu hivi hivi, alipitia kwa mama yake. Kumtagi mama sio lazima muwe pamoja, just respect tu. Anasema kwamba Mwijaku na kuelewaga sana. Kwa sababu kwamba wewe Mwijaku huwa unajifanya dini unajua sana. Je, Allah amesema nini kuhusu mtoto wa nje ya ndoa au wa zinaa? Naona unashadadia. Anasema kwamba huyo akikua anafaa kumuona, kwamba huyo akikua anafaa kumuona, ndo alivyosema Allah. Kwa sasa kwamba muhimu sana kumpa heshima, kwani kumuheshimisha sana, kwamba kwani kamuheshimisha sana Konde Boy.
Sana.
Kuna sasa kwamba kwa video za vichekesho naona nali hapo. Kwa sasa kwamba we na shobo zako hizo kwa HARMONIZE ni bora ungefaa, ni bora kwamba ni bora ungekufa. Kwa sasa kwamba kweli kabisa mama ni muhimu, maana miezi 9 si kitu cha mchezo kweli kweli. Kwa sasa kwamba bro, wewe ndo upo sawa, sio kama mastaa wenzio huwa wanaficha heshima kwa mama zao. Kwa sasa kwamba nakubali sana brother, maneno makali mno mazito hayo. Kwa sasa kwamba fact Mwijaku, hawa hawajuagi kumshukuru na kumpa heshima aliyewatotolea. Anasema kwamba wao wanajiona wao wameamaliza. Kwa sasa kwamba asante kwa ujumbe ambao umetuweza kutupatia. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.